Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Tumezindua kampeni tarehe 20, hatujapumzika. Tumeizunguka Tanga, tumekwenda Kilimanjaro, tumekwenda Arusha, tumerudi Tanga. Muda mfupi uliokwisha nilikuwa kwenye kata kijiji kimoja hapo kinaitwa Elei. Nilikuwa nazungumza na watu wa eneo hilo. Nimesema nipite hapa nije niache ujumbe. Ndugu zangu, kesho tunakwenda kupiga kura. Niwaombe sana wananchi wa kijiji hiki, wananchi wa kata hii, twendeni mkatuchagulia wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Nimeishi Chadema muda mrefu na nimeambiwa wapo hapa, hawa waliokuwepo kwenye kata hii sio Chadema, ni mavuvuzela wa Chadema. Chadema ni Mbowe, Chadema ni Lissu, Chadema ni Lema, ambao baada ya mavuvuzela yaliyokuwepo hapa kwa kusanyia kura wanapata fedha, wao wape kitu.
Ili utekelezaji wa ilani hapa ni 90%. Hapa maji yapo, umeme upo, bado umeme wa ujasiriaji. Nataka nikwambie Mheshimiwa Mbunge, tuna vitongoji vitano na hivyo vitongoji vyote vina huduma zote za kijamii. Sitaki kusema mengi kwa sababu nilikuwa hapa siku mbili zilizopita, tulifungua kampeni hapa, nilisema utekelezaji wa ilani wa kata nzima, na leo kwa sababu Mheshimiwa Mbunge yupo na yeye atakuja kusema yale ambayo tulikuwa tunafanya kwa kushirikiana kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye ukurasa 303 ambao kwa hapa Mgobe tumetekeleza 98%. Miradi yote ya kijamii hapa ipo, huduma zote hapa zipo, zile ambazo zimepungua kama umeme ambao ni umeme wa ujasiriaji ndio ambao kwa sasa tunasubiri Mheshimiwa Rais atakapoweka umeme wa vitongoji tutapata na umeme wa ujasiriaji baada ya kumaliza umeme wa vijiji. Mheshimiwa Mbunge, hapa kuna vijana ambao walikuwa Chadema lakini kwa ridhaa yao wamerudi CCM na leo wako hapa wanapenda utakapofika hapa utaona na atakusalimia. Yeye ni mmoja tu katika ile kundi ambaye yeye alishiriki kugawa
Wapi? Kwenye mpira, mwambie jamaa anaijua, mwambie jamaa naomba mwekee
kadi za Chadema na baba yake yupo.
Zangu, tumerudi leo tena kukumbushana kwamba kesho tuna jambo letu. Niwaombe sana kama yale ambayo tulizungumza tarehe 20 katika uwanja huu huu, naomba tusisitize na tuyakumbuke kwamba leo ni tarehe 26, kesho ndio kazi yenyewe. CCM oye! Kwa sababu siku ya kesho tuna kazi kuu mbili na muhimu sana kwa nchi yetu. Siku ya mazingira tarehe 27 ya kila mwezi, lakini tarehe 27 ya mwezi huu ni siku muhimu kwa ajili ya kuwachagua viongozi wetu wa serikali ya kijiji na vitongoji. CCM oye! Niwaombe sana, hivi kelele za chura zinamnyima ng'ombe kunywa maji? CCM oye! Niwaombe sana.
Wana Mgobe, tusibugudhiwe, tusidanganywe. Sera zao ni matusi, tusiwasikilize.
Kweli mwambieni diwani mtatoa fedha kwa ajili ya magoli. Goli oye! Haya, tosha. Haya, tosha. Mgobe wewe. Mgobe wewe. Haya. Ningesema nitoe hata leo, na uwezo wa kuitoa ninayo hiyo hela. Nikitoa leo watasema walikuja kuonga ili wapigiwe kura. Kapigeni kura kwanza, malize kupiga kura, magoli mmepata. La mwisho, la mwisho, la mwisho,
Kadi, kadi, kadi.
mmesema kadi. Kesho jioni katibu kata akishamaliza kukusanya matokeo ya kata nzima hii atakuwa na kadi 100 za moja ya vijana na 100 za CCM.